Ni mkutano uliowaleta pamoja wa viongozi Muga K'Olale wa chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu vya kitaifa UASU, Daktari Charles Muhwaya wa wafanyikazi wa vyuo UNTENSU na Albert Njeru wa chama cha KUDHEIHA, walioitwa kwenye uzinduzi wa mazungumzo yanayonuia kusuluhisha uhasama kati ya wafanyikazi na manaibu wa vyuo vikuu, yani Vice Chancellors. Waziri Profesa Margaret Kamar akidhani mambo yangekuwa rahisi, hayakuwa hivyo.
I think it's only in order to allow the chairman of the various unions and the chairman of the Vice Chancellor's Committee to receive the launch.
Alipokea lalama kutoka kwa katibu wa UASU Muga K'Olale kwamba wizara yake imekuwa ikilalia mazungumzo muhimu.
We would therefore want to inform you and categorically that the two CBAs will have to be simultaneously processed.
We must negotiate with decorum, we must negotiate with respect.
Harmonization, fairness, equity, parity.
We are open as a ministry for further negotiations between ourselves because this is an in-house process.
If you negotiate and say, let us have one salary structure from grade 1 to grade 18, we have no problem. We'll listen.
We are academic staff, we are administrators, and we are everything in the universities. The universities cannot run without us. It is important that our role in the entire process of the university management and national development grid are considered.
One university called Moi University. I'm not seeing who is representing Moi University. Moi University, as you have said, that universities do respect this CBS. Moi University, Madam Minister, has never respected any CBA as we sit here.
Kwenye mazungumzo hayo yaliyosimamiwa na Waziri Profesa Margaret Kamar, chuo kikuu cha Moi kimeshambuliwa vikali kwa kutoheshimu maagano baina yake na wafanyikazi wake. Na hivyo basi kikao kimeazimia kwamba vyuo vyote vikuu vya kitaifa ni sharti viheshimu haki za wafanyikazi wake. Frank Otieno, KTN Leo, katika jumba la Jogoo, Nairobi.